The defining challenge is how to create and sustain economic turnaround, growth and development. Kuwezesha vijana wetu na wamama na nchi kwa ujumla, ni lazima tuwe na mfumo ambao utazingatia kuinua viwango vya maisha. Mimi nikitaka ni feel the benefit ya hii expressway JKIA to Westlands, itabidi nilipie ada fulani. Kama sina pesa za kulipia, nitaona hii expressway kama Haikuja kunisaidia mimi, nitaona kama ni ya mabwenyenye.
haikuja kukusaidia.
So tuweze kuempower nchi kwa ujumla, tuweze kukuza uchumi wetu. Kama hatuta tackle issue ya economy, kutakuwa na shida kwa sababu people are idle, na wakati watu wako idle, they can do anything, na when they can do anything, hiyo ni hali ya uhalifu inaweza ongezeka, italeta hali ya wasiwasi hata kwa watu wa kuwekeza wa kigeni katika nchi yetu. Na kama hatuwezi attract foreign direct investment, hatuwezi kukuza uchumi wetu. Kama hatutaweka mipango kabambe ya ku bolster ama ku strengthen foreign remittances, tutaweza kukuza aje purchasing power? GDP yetu itagrow aje, Suleiman Yeri?
Umezungumzia.